Biblia haitushauri tuliookoka kuifuata kawaida ya ulimwengu. Kawaida ya ulimwengu ukishaokoka, mimi nakwambia hata ukinichukia, kawaida ya ulimwengu hautakiwi ukishaokoka kuifuata. Anguka katika mikono ya Mungu, kosea mambo madogo madogo. Kuna vitu kabisa watu wanajua maana yake. Kuna bangili kabisa ukivaa mwanamke uliokoka kabisa wanajua huyu anajipamba, anataka wanaume. Kuna mikufu ukivaa kabisa watu wanajua maana yake. Ndio maana ukiona mwanaume anavaa heleni watu wanamtongoza. Kwa sababu anajua mwanaume anavaa heleni anataka nini. Sio desturi ya mwanaume kuvaa heleni. Heleni sio pambo la mwanaume. Na kwenye ulimwengu wa Biblia hakuna kitu kinaitwa heleni. Zilikuwa zinatengenezwa pete. Sulemani ndiye aliagizwa atengeneze pete, aweke sijui kwenye nini, kwenye yale mambo ya ibada. Vitu hivyo vinahusika na ibada, ni vitu vya kiroho. Amen, amen. Sasa vinashambulia imani yako, yaani ile nguvu yako inanyonywa na vile vitu. Ndio maana saa nyingine ambaye ngoja nikwambie kitu, ambaye hajazoea kuvaa hivyo vitu, akilala navyo anahisi amezongwa na kitu, anaweza kumbe ni kitu changu fulani nimevaa. Kwa sababu ni vitu vyenye nguvu za kiroho. Amen, amen. Vyenye nguvu za kiroho kabisa yani. Niamini leo, usiniamini baadaye utaona. Na vinaiba riziki ya mtu. Vinaiba. Lakini ukiwa umeshuka kiroho, yani ndani yako ukiwa ile daraja ya nguvu ya Mungu imeshuka, utaona ni sawa sawa. Kuna mambo daraja ya Mungu ikishuka ndani yako kuyafanya huoni shida. Ila kiroho kikipanda, ukawa kwenye viwango vya utimilifu wa imani, kuna mambo utakataa kuyafanya. Hata kupaka rangi za vidole utakataa.